Yamefika katika jimbo la Mwera, kazi ya Mama Samia. Umoja, ushirikiano, ulinzi na usalama wa nchi hii ni kazi ya Mama Samia. Na waombeni sana ndugu zangu, tutakapokwenda kupiga kura, kama tunataka amani, kama tunataka maelewano, kama tunataka maendeleo, kama tunataka umoja, twende tukamchague Dr. Samia Suluhu Hassan awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aendeleze palipobakia. Lakini lazima chama kishinde, kwa sababu Dr. Mwinyi naye amefanya kazi kubwa. Ziko skuli za ghorofa zimejengwa katika jimbo hili, lakini tunayo miradi mikubwa ya maji, tunayo miradi ya barabara, tunayo hospitali kubwa zenye hadhi ya wilaya za kisasa kabisa with full facilities. Hizo zote zimefanywa na Dr. Mwinyi. Na waombeni sana, tutakapokwenda kutiki, tukatiki, tumpe kura zote Dr. Mwinyi aendelee kututumikia katika Zanzibar hii.
Mimi naitwa Mihayo Juma Nunga, ni mgombea uwakilishi katika jimbo la Mwera. Tunashukuru leo ikiwa siku ya tarehe 21 tumezindua mkutano wetu hapa wa hadhara rasmi wa kampeni katika jimbo letu, na tupo katika eneo hili la skuli ya Regeza Mwendo katika uwanja mpira. Tunashukuru tumekabidhiwa ilani kwa mujibu wa utaratibu wa chama chetu, lakini pia na sisi tumepata kusema yale ambayo tulitakiwa kuyatekeleza na kuyatimiza kwa wananchi. Yapo ambayo yametimizwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, lakini kwa sasa tuna matarajio mapya katika miaka 5 inayokwenda. Tunaamini tumeomba ridhaa kwa wananchi wakitupa nafasi, yapo maeneo kwetu ni kipaumbele, tunaendelea kuyatekeleza, na ninaamini kwa umma huu, kwa mwitiko huu wa wana CCM na wananchi wa jimbo la Mwera, namna walivyoitika, namna walivyohamasika, tunaamini siku ya tarehe 29 wataenda kukichagua Chama cha Mapinduzi, wataenda kugombea, wataenda kuchagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi, kuanzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais wa Zanzibar, wabunge wanaotokana na CCM, lakini sambamba na wawakilishi na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo sisi kwa sababu tumefanya leo mkutano, tumeendelea kuwaomba wananchi pamoja katika maeneo yetu tuendelee kuwa watulivu, kuwa na amani, tukiamini siasa inakwenda sambamba na amani na utulivu, siasa inakwenda sambamba na mshikamano. Bila amani hatuweza kufikia siku ya uchaguzi, na hata tunatoa wito siku ya uchaguzi ikimalizika, baada ya mtu kumaliza kupiga kura anatakiwa arudi nyumbani ili kulinda ile amani tuliyokuwa nayo katika taifa letu. Wito wangu kama nikiwa kiongozi, nikiwa kama mgombea kwa vijana ambao wanakuwa wanashajihika, wana maono, wanashajihishwa kuingia au kushiriki kwenye mambo maovu yasiyokuwa na tija, wito wangu wao ni kuacha kufanya mambo hayo ambayo hayana tija, hayana msingi. Lazima wafahamu utu wao, heshima yao na nafasi yao katika taifa lao. Taifa ambalo wanaweza wakaliingiza kwenye machafuko ndio taifa ambalo wao ndio wanapokaa. Hivyo mtu kwenda kuharibu amani ya nyumbani kwake, amani ya eneo lake, maana yake ikiharibika amani, si wao, si wazee wao, si watoto wao, si familia zao, sote tutakuwa katika mazingira mabaya. Lakini tunawatoa wito kwa vijana wote waendelee kuwa watulivu, waendelee kuwa shikamana, wasihadaike katika jambo la kuingiza nchi katika mazingira yasiyokuwa na tija na yasiyokuwa na stahiki yoyote. Kwa hiyo tunasisitiza amani, tunasisitiza umoja, tunasisitiza mshikamano katika maeneo yetu.